Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi huu tarehe 29 album ya RENAISSANCE ya Beyonce itatoka rasmi, na usiku wa kuamkia hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story aliachia jumla ya tracks ambazo zinapatikana kwenye album hii, ambapo ni tracks 16 pekee zitakazopatikana kwenye RENAISSANCE album. Na tayari kwa sasa ukipita Wikipedia na kwenye website yake tayari imekwisha kuthibitisha ama kuwapa credit waandishi wote wa nyimbo 16 pamoja na watayarishaji ambao wameweza kuhakikisha kwamba album hii inakamilika. Baadhi ya wasanii pamoja na watayarishaji ambao wameweza kuhusu kuikamilisha album hii, yani kwenye mjumuisho wa tracks 16, ni pamoja na Mike Dean, mtayarishaji huyu wa kimuziki. Kuna Pharrell Williams, huyu ni mtayarishaji wa muziki lakini pia ni msanii. Rapper Jay-Z amehusu pia upande wa uandishi. Drake amehusu pia upande wa uandishi. DJ Skrillex amehusu pia upande wa uandishi na wengine wengi tu kutokea Uingereza pamoja na nchini Marekani. Na kitu kizuri kutokea hapa Afrika ni watu wawili pekee ambao wameweza kupata nafasi ya kuwa credited kama waandishi wa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album hii, na ni msanii kutokea Nigeria Tems ambaye amehusu kwenye track namba 10 inaitwa Move, na hum ameshirikiana na watu wengine kama Ariana Elosoj, Tems mwenyewe na jamaa mwingine anaitwa P2J, huyu ni producer pia kutokea nchini Nigeria. So ni watu wawili kutokea Afrika ambao wameweza kupewa nafasi kuhusika kwenye utayarishaji kama waandishi, licha ya kuachia jumla ya tracks. Hajaweka wazi ni wasanii gani ambao wameweza kuwashirikisha, na hii inaonyesha wazi kabisa huenda kuna baadhi ya wasanii ambao licha kwamba wameweza kuhusu upande wa uandishi wakuwa pia wameshirikishwa kama Jay-Z, Drake pamoja na Tems, na hili tutalifahamu pale ambapo album hii itaelekea kutoka. So msanii Tems anazidi kuitengeneza historia kwa mwaka huu 2022 upande wa kufanya kazi kimataifa zaidi. Amekwisha kusikika kwenye album ya Future I Never Liked You, single inaitwa Wait For You, ambayo pia yupo na Drake na imekwisha kufanya makubwa sana mpaka sasa, kuuza takriban nakala milioni 2 na on Billboard Hot 100 kushika nafasi 10 za juu tena kwenye top 3, na hajaishia hapo. Kwa sasa kusikika kwenye album ya msanii mkubwa wa R&B ulimwenguni Beyonce. Hii hapa ni SNS Mini Man.